Wakina mama oye! Sasa tulieni tuwasikie wakina baba. Wakina baba oye! Wakina baba mnaniangusha, mnaniangusha. Ina maana kwamba hamtaki mitaji nyinyi, hamtaki michezo ile aliyosema Kaberege. Wakina baba oye! Hapo sawa sawa. Ndugu zangu wana Kihesa, ndugu zangu wana Kihesa, CCM oye! Mimi Ngajilo niliyesimama hapa, mimi ndio dawa ya hicho mnachokisema. Tutashughulika na hilo swala la ajira mnalosema. Nimewasikia mnapaza sauti mnasema hatuna ajira, nimewasikia. Sasa dawa ni Ngajilo. Ngajilo ndio Musa wenu. Wana wale wa Israeli ambao walitolewa kwenye nchi ile ya Misri wakiteswa, wakinyanyasika, walikosa ajira kama mnavyosema, walitembea kwa miguu kuelekea nchi ya ahadi, hiyo nchi ambayo aliwaongoza Musa. Sasa Musa mwenyewe ndio mimi sasa. Wangapi mnampokea Musa Ngajilo? Asanteni sana ndugu zangu, nataka niwaambieni, tumesimama hapa kwa muda kwa sababu hapa ni barabarani na hatupaswi kuzuia barabara iendelee na shughuli zake, ila kwa heshima yenu tumesema tusimame kidogo tuwasalimie. Aliyoyasema Mheshimiwa Diwani Kaberege yote mimi na yeye tutashirikiana kuyafanyia kazi. Hayo ya elimu shuleni tutayafanyia kazi, kunyoosha kanuni ili watu waishi vizuri, mzazi asibebeshwe mzigo wala mtoto asinyanyaswe, ili mtoto asome kama anavyosoma yule wa English medium, asome na wakwetu hivyo hivyo, isiwe kuna utofauti pale kwenye afya. Tena mwapelekee meseji wale wahudumu wa afya, waambieni ameingia Ngajilo. Ngajilo ni moto ulao, yaani ni moto kweli kweli. Sitakubaliana na hilo jambo alilolisema diwani, tutalifanyia kazi. Na Mama Samia amesema kauli mbiu yetu ni kazi na utu. Sasa ule utu ule utaondoka na ajira za watu, na waambieni, yaani ukionekana unaenda kinyume na utu utaondoka kwenye hiyo kazi. Utu ndio mama anausisitiza sana sasa hivi, anataka wagonjwa waheshimiwe, anataka watu waheshimiwe. Sasa kile alichosema jemedali wetu, amiri jeshi mkuu, mgombea wetu wa urais Dr. Samia, ndio sisi tunachotekeleza. Ndugu zangu, niwahakikishie kama alivyosema ndugu yangu Kaberege kwamba usalama wenu nyinyi wajasiriamali ni wa uhakika. Ni wa uhakika kwa sababu moja, sisi tunatambua kazi mnazozifanya. Kwa hiyo sisi tupo kama watetezi wenu, tupo kama wasimamizi wenu. Kuna mambo ambayo yatakuwa magumu, tutakaa na nyie tuyazungumze. Kuna mambo ambayo yanaeleweka tu, hayo tutayalinda na kuhakikisha kwamba haki hiyo inatekelezwa kwenu. Kuna mambo ya kuzungumza. Kwa mfano, nimewaambia sehemu nyingine, kuna haja gani ya kuendelea kuwa na vilabu vya pombe vya kienyeji tukawa tunavinyanyasa vile vilabu, tunaendelea kuwasumbua wale watu wa kilabuni eti kwa sababu ni vilabu vya kienyeji. Zile ni ajira ujue. Yule analea ana watoto yule anasomesha watoto kwa kutumia hilo hilo gudulia la lita 20 unaloona amebeba komoni, ile ndio inayofanya yeye alee watoto, na wale wanalipa, na kwa taarifa nilizo nazo wanalipa ushuru. Sasa kama wanalipa ushuru, kwa nini tunyanyasane? Haiwezekani. Sasa mimi nimewaahidi sehemu nyingi tu, Mwangata, wapi huko Ruaha, Kitanzini, nimesema nikiingia tarehe 29 wale wote wamiliki wa vilabu vya pombe za kienyeji nataka kukutana nao. Tutatangaza ukumbi, tutatangaza tarehe, muda na saa, ili tuweze kukaa.
Tuzungumze, tusikilizane. Tutakuwepo mimi, serikali nzima itakuja hapo, nitaielekeza serikali itakuja, itakuwepo hapo kusikiliza, ili wasikilize kero zenu, na kama kuna jambo la kukubaliana tukubaliane pale pale kwamba kuanzia sasa vilabu hivi vifunguliwe muda gani, wote tufanye kazi kwa utaratibu gani. Hatutaki kuona manyanyaso kwa mambo tuliyokubaliana. Lakini mimi Ngajilo nimejipanga kuiondoa. Unajua ukiwa kiongozi lazima uwe na maono ya kuona mbali. Uwe unaona mbali. Mimi ninakokuona ni mbali, nataka niwatoe hapa mnapoitwa wa kienyeji. Yaani hii kuita vilabu vya kienyeji mimi kwanza hainifurahishi, naona mnashushiwa heshima yenu. Naona jina lenyewe limekaa kushushiana hadhi. Lazima tulipe heshima jina la vilabu vya kienyeji viwe vilabu vya kisasa, au sio? Tuondoke kwenye uenyeji twende kwenye usasa. Kama wale wenye baa, wenye grocery wanaheshimika kwa sababu ya usasa wao. Na dunia nzima, ndugu zangu, vilabu vya pombe vipo. Hakuna mahali duniani utaenda hamna kilabu cha pombe. Vilabu vya kisasa, lakini walichotuzidi wenzetu wameweka vimekuwa vya kisasa. Sasa vitakuwaje vya kisasa? Mimi Ngajilo nataka kuungana na wale wenye vilabu hivyo vya pombe, hivyo vilabu hivyo, tukae tuzungumze, niwaunganishe na taasisi za fedha mmoja mmoja, tuone namna gani anaweza kurekebisha eneo lake likawa la kisasa zuri kabisa, ambalo litatoa huduma bora kabisa. Akiingia mteja naye anafurahi, wakija watu wa serikali nao waone umetimiza vigezo. Pamoja na yote tuwe tumeboresha maisha ya watu wa Iringa. Sasa kazi yangu mbunge ni kuwaunganisha na taasisi za fedha zenye riba, mikopo ya riba nafuu. Mimi vile vimangala sivikubali. Sivikubali, vinawanyanyasa vile, hapana, vinawaumiza watu. Lazima tufike mahali tuondoke kwenye huo utaratibu. Lazima tuboreshe mazingira yetu ya kazi na biashara zetu, na lazima tuwaheshimu watu. Watu tuwaheshimu, tuwaheshimu watu kama mama anavyotuagiza, kazi zao ziwe rasmi. Mimi nimejipanga kuwaunganisha nyie na mitaji, na wale mnaopika chakula pia msiwe na wasiwasi. Mamalishe, mamalishe oye! Niwahakikishieni na nyie tutawafikia. Tunajua nyie mnahitaji vitu vile, mnafahamu mnachohitaji. Najua mnafahamu mnahitaji mitaji ya fedha pia, ili muweze kuchochea na kuongeza mitaji yenu. Lakini najua nyie mnahitaji kukopeshwa zaidi vifaa vya kufanyia kazi. Kuna mama kaniambia pale chini, kaniambia yeye shida yake blender tu ya kutengeneza juisi, anataka kuuza juisi. Sasa huyu tumuunganishe tu akakopeshwe blender. Yaani nikikupa wewe 55,000 ukanunue blender, hiyo ni hela kwako, inaweza ikatumika kwenye mambo mengine ukaingia kwenye matatizo. Bora tukupe blender, tukwambie bwana, tunakutengenezea marejesho, uanze kurejesha kwa heshima, au sio? Hapo vipi? Tuanze kutoka kwenye utamaduni huo twende kwenye hata wewe wa chipsi, wewe wa chipsi, wewe wa chipsi unahitaji chipsi fryer, unahitaji fryer, unatakiwa uondoke kwenye kukaanga chipsi kwenye makalai. Utoke sasa huko kwenye kukaranga kwenye makalai, mara nyingine kwenye sufuria unakaanga chipsi, unakuta chipsi haitoki kwa ubora, chipsi inakuwa inanukia nukia mafuta ya taa, mara sijui kuni sijui nini, inakuwa sio chipsi. Hasa lazima tuondoke huko. Mbunge wenu anataka muondoke huko, tutawakopesha vifaa vya kiteknolojia ili muweze kuhakikisha kwamba mnazalisha vizuri. Hata mafundi tutawagusa kwa eneo lenu.
Sasa hapo sawa.
CCM oye! Mafundi oye! Tutawagusa eneo lenu na tutawahakikishia ubora kwenye kazi zetu. Hili alilolisema huyu bwana tutalifanyia kazi, tumeshalizungumza,
Mimi nakuhakikishia mbele ya Mwenyezi Mungu tunadhulumika. Mimi hali yapi niwezi kutangaza kwa dhuluma tulizotengezewa.
nimelipokea baba.